Hii ni kwa ajili ya wale wanawake ambao wametoka kujifungua hivi karibuni, lakini huenda waliongezwa njia au kuna wale ambao walifanywa ile C-section, walifanywa ule upasuaji wakati wa uzazi. Ni lazima uhakikishe kwamba huwa unadumisha usafi, na njia ya kusafisha kile kidonda ni aidha kuchukua kitambaa ambacho ni cha maji ya uvuguvugu kuweza kusafisha katika ile eneo la pembeni ambapo tayari kuna kidonda, lakini pia kuhakikisha unapata muda wa kupumzika, kutokana na kwamba ukiendelea kuwa na movement za hapa na pale, lakini pia ukiendelea kufanya kazi ngumu, kuna uwezekano ule mshono ukaendelea kupata maumivu, lakini pia ukachelewa pia kupona. Ila kama ni yule ambaye huwa amejifungua kwa njia ya kuongezewa njia, ni vyema zaidi akasubiri walau kwanza kile kidonda cha kuongeza njia kiweze kupona, wasije wakaduplicate bakteria ambao watapelekea kile kidonda kichelewe kupona. Ila pia kama tayari umetoka kujifungua hivi karibuni na unaona unapitia changamoto za kile kidonda kuweza kupona kwa haraka zaidi, basi dawa hii itaenda kukusaidia kwa ajili ya kwenda kuongeza kinga mwili, lakini pia kusaidia kukauka kwa haraka zaidi. Na hata wanawake ambao niliwasaidia kwenda kuhudumia kupata dawa hii, basi waliweza kupona kidonda kwa haraka zaidi na wakaendelea kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Na ndio maana yake napenda kusema kwamba nipo na wewe katika safari ya kuitwa mama.